Jaribu ni kipimo cha imani. Wangapi wana imani? Imani yako itajaribiwa. Imani ya mtu haijaribiwi katika mazingira tu mazuri. Imani ya mtu haijaribiwi pale anapoishi kwenye maisha mazuri. Imani ya mtu haijaribiwi pale anapokuwa na fedha, amefanikiwa kwenye eneo la uchumi, amefanikiwa kwenye biashara. Imani ya mtu mara nyingi haijaribiwi pale anapokuwa amefanikiwa kwenye maeneo mbalimbali. Imani ya mtu haijaribiwi kwenye maeneo hayo. Lakini lazima uelewe hichi ninachokuelekeza. Mungu ana tabia ya kupima imani zetu. Imani yako inaweza ikapimwa. Na kinachopima imani ya mtu ni nini? Aina ya majaribu ambayo unaweza ukakutana nayo. Sema tena amen. Na kitu ambacho nataka nikukumbushe, Mungu hamjaribu mtu. Hebu mwambie mwenzako, Mungu hamjaribu mtu. Rudia vizuri tena sikie. Ila Mungu ana uwezo wa kuruhusu wewe ukutane na jaribu. Ila Mungu hawezi kukujaribu. Sema amina. Mungu anaruhusu wewe ukutane na jaribu. Mungu aliruhusu Ayubu akakutana na jaribu. Aliruhusu Ayubu akakutana na jaribu. Anachokiangalia Mungu ni nini? Anaporuhusu ukutane na jaribu, anataka kuangalia kiwango cha imani yako. Mungu anapotaka kukupeleka katika kiwango fulani kwenye huduma au katika level fulani kwenye maisha, ni lazima anaruhusu aina fulani ya majaribu ukutane nayo. Na anaporuhusu aina ya majaribu ukutane nayo, lengo la Mungu sio kukuangamiza. Lengo la Mungu ni kukutofautisha na watu wengine. Sema amina. Sema tena amen. Jaribu linaweza likatofautisha imani yako na imani ya mtu mwingine. Sema tena amina. Lakini kila mtu aliyoko chini ya jua ana kiwango cha imani ambacho Mungu ameweka ndani yake. Yaani kila mtu unayemuona kuna kiwango cha imani ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Sema tena amina. Kuna siku nilikusimulia, nilikuwa napita kwenye wakati mgumu sana, nikawa na tafakari kwamba nitavukaje, kwa nini napita kwenye huu wakati, kwa nini napita kwenye hili jaribu. Nikawa na tafakari sana. Sasa wakati na tafakari, nimekaa nimeshika tama, ninatafakari kwa kina, hata mawazo hayapo tena kwenye eneo ambalo nipo, kwa sababu ninatafakari. Akatokea kichaa moja, kichaa kabisa, na nishawahi kukupa tena hii. Alipotokea yule kichaa, akawa anaokota makopo, anaokota tu mavitu yake, anaongea mwenyewe. Yaani anaokota lakini anisemeshi, ila anaokota, anapita mbele yangu mahali mimi nilipo, yeye anapita, lakini anaokota matakataka, anaokota matakataka. Alipofika karibu na mimi, wakati anaokota yale matakataka, akasema hivi, unawaza nini? Aliangalia, lakini alisema, unawaza nini wewe? Mwamini Mungu. Unawaza nini wewe? Mwamini Mungu. Alafu ile kichaa akapita. Sema tena amen. Na mimi nafundisha jaribu ni kipimo cha imani. Inawezekana kuna vitu unawaza ulitamani vitokee mwaka huu na havijatokea. Lazima uinue imani yako kwa ajili ya mwaka unaoanza, ili kile ambacho Mungu amekusudia kukifanya mwaka huu hakijafanyika, unapoanza tu mwaka kikafanyike kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Kutaka kufanana na watu wengine imekusababisha ukajikuta uko kwenye jaribu, na lile jaribu hakuna msaada wa Mungu hapo, kwa sababu ni tamaa yako. Lakini jaribu ambalo Mungu analiruhusu, kuna neema anaiachilia kwenye maisha yako. Lile jaribu halitaweza kukuangamiza. Mungu hataruhusu uaibike, kwa sababu ile neema ambayo Ameiachilia kwenye maisha yako, inakuwa inakufunika. Na ile neema kwa sababu itakufunika, Mungu atatengeneza mlango wa kutokea ili ile jaribu uweze kulistahimili. Sema tena amen. Ndio maana maandiko yanasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida na wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha ujaribiwe kupita uwezo wako. Pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo uaminifu wa Mungu kwenye jaribu lako ni nini? Uaminifu wa Mungu anapoliruhusu jaribu kwenye maisha yako ni nini? Uaminifu wa Mungu anafanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo jaribu lolote ambalo Mungu atakuwa ameliruhusu kwenye maisha yako, inawezekana Mungu anataka akupeleke kwenye kiwango fulani, au anapima imani yako akaruhusu kutane na jaribu fulani. Huwa Mungu haachi lile jaribu likuangamize, haachi lile jaribu likushinde. Yaani jaribu litakuwepo kwa sababu Mungu anakutengeneza, kwa sababu Mungu anakuandaa, kwa sababu Mungu anakunoa, lakini mlango wa kutokea pia utakuwepo kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Lakini ukiona uko kwenye jaribu hakuna mlango wa kutokea. Nikisoma hii Yakobo 1 unaweza ukanielewa. Nisomee kitabu cha Yakobo 1. Nisomee kitabu cha Yakobo 1. Biblia inasemaje hapo? Yakobo 1, Biblia inasemaje?
Ajaribiwapo asiseme.
Biblia inasemaje?
Mtu ajaribiwapo
Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa.
asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu wewe yani Mungu hawezi akakujaribu au akaleta jaribu kwenye maisha yako. Mungu lakini anaweza akaruhusu. Aliruhusu Ayubu akutane na jaribu, aliruhusu. Mungu aliwahi kumjaribu Ibrahimu, lakini Mungu hawezi kukujaribu wewe, hawezi kuyajaribu maisha yako, lakini Mungu ana uwezo wa kuruhusu wewe ukutane na jaribu, lakini Mungu hawezi kukujaribu wewe. Anaweza akaruhusu mama fulani akutane kwenye jaribu, labda anataka kuinua maisha yake, labda anataka kuinua viwango vyake. Kwa hiyo akaruhusu kwamba fulani, nataka niruhusu ili jaribu kwenye maisha yake ili nione imani yake. Mungu anapotaka apime imani yako kwenye jambo fulani, anaruhusu wewe kukutana na jaribu, lakini Mungu hawezi kukujaribu wewe. Biblia inaweka wazi. Hebu nisomee tena hiyo Maombolezo pale.
Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu
Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
wala kuwahuzunisha.
Mungu hataki kuona kila wakati unasononeka, yani unahuzunika. Mungu anataka kila muda anaokutazama anaona unamfurahia yeye, anaona unamtukuza yeye, anaona unamuinua yeye, anaona unasema hakuna kama Mungu. Kila wakati Mungu anataka jina lake litukuzwe. Kwa hiyo kama Mungu anataka jina lake litukuzwe, hawezi kukuhuzunisha. Sema tena amen.
Amen.
Biblia inasema mtu anaweza kukutana na jaribu kwa sababu tu ya tamaa, lakini sio Mungu anamjaribu. Ndio maana maandiko yanasema mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu.
Nitasoma.
Ehe.
Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribu kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe umjaribu mtu, umjaribu mtu,
Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe, wala yeye mwenyewe, wala yeye mwenyewe.
umjaribu mtu, amjaribu mtu.
Soma vizuri, rudia tena, rudia tena.
Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribu,
Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa, hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, hamjaribu mtu.
Kwa hiyo mtu anapojaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu. Mungu Vile yale maji yalivyoisha kwenye kile kijito na kunguru hawakutokea tena, tayari Eliya angetafuta namna ingine ya kibinadamu ya kuweza kujipatia chakula na ya kuweza kujipatia maji, lakini kwa sababu anajua majira niliyoyafunga mvua, Mungu ndo aliisema na mimi, na alisema nitakunywa maji kwenye hichi kijito, na akasema kunguru watanilisha. Lakini kwa sababu siku zimepita na yale majira ya kuletewa chakula na kunguru yameshapita, mimi sitaondoka hapa. Akaendelea kutulia pale, akaendelea kumsihi Mungu pale. Inawezekana wakati anamsihi Mungu pale bado hakuisikia ile sauti ya Mungu. Mungu bado alinyamaza. Lakini kunyamaza kwa Mungu kwa Eliya hakusema kwamba Mungu kama amenyamaza inawezekana nisikii tena. Mungu kama amenyamaza inawezekana hayupo tena mahali hapa. Kunyamaza wakati haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Mungu inawezekana yupo kabisa karibu na wewe kuliko vile unavyofikiria. Inawezekana Mungu ameyasikia maombi yako kuliko vile unavyowaza, lakini Mungu anachokitazama ni nini? Majira. Hebu sema majira. Hebu sema majira.
Majira.
Ile chemichemi ya damu ikakauka. Yesu naye anauliza, ni nani aliyenigusa? Sema amina.
Amen.
Watu wanamwambia Yesu, kila mtu unayemuona hapa ana shida. Wakina Petro anamwambia watu wana shida sana, na kwa sababu watu wana shida, kila anayekuona anatamani kukugusa. Yesu anamwambia Ni kweli watu wana shida, lakini kuna mtu kanigusa. Sema amina. Wakina Petro hawajamuelewa. Yesu anawaambia, mimi nasema kwa sababu nasikia nguvu zimenitoka. Sema tena amen. Nguvu zimenitoka. Inamaanisha Yesu alipohisi nguvu zimemtoka, alijua kabisa kuna mtu mwenye imani ametendewa muujiza. Biblia inasema yule mwanamke alipoona hawezi kusitirika, alikuja kwa Yesu akitetemeka, akamueleza ni jinsi gani, ni nini kilichomsababisha amguse na jinsi alivyoponywa. Yesu akamwambia, mama, imani yako imekuponya. Sema tena amen. Sio maombi yako. Yesu hakumwombea. Unajua wewe uelewi, kuna vitu vinahitaji maombi na lazima uombewe, na kuna vitu vinahitaji imani, sio maombi. Sasa wewe unachanganya changanya, mahali pa imani wewe unataka maombi, mahali pa maombi, mahali pa vile vile pa imani unatakiwa uinue tu imani yako uvuke. Wewe unasema mimi nataka niombewe. Yaani ukichanganya hayo mafaili hauwezi kuvuka, hauwezi kufanikiwa. Mahali penye imani, imani inatakiwa itumike, na mahali panapohitajika maombi ni lazima uombewe, ufunguliwe. Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana Yesu wakati anafanya huduma alitembea na mikondo mitatu. Mikondo hii, mikondo hii, imani.
Mitatu.
Sema tena amen.
Amen.
Ufunuo. Alafu alikuwa na kitu kinaitwa mamlaka, anaamuru vitu na vinatokea. Sema tena amen. Na alikuwa kuna wakati anaweza akakupa tu ufunuo mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Biblia inasema alipofika pale kisimani alimkuta mwanamke ambaye amekuja kuteka maji. Akamwambia mwanamke, naomba maji. Mwanamke anamwambia, mbona wewe ni Myahudi wewe na sisi ni wanawake wa Samaria? Maana Wayahudi na Wasamaria hatuwezi kuchangamana. Yesu anamwambia, yaani wewe ungejua karama ya Mungu na ni nani anayekuambia umpe maji, usingekuwa unamhojioji hivi. Yesu akamwambia, nenda kanilete mume wako. Akamwambia sina mume. Akamwambia umesema kweli, kwa sababu umekuwa na wanaume hao na uliye naye sio mume. Yule mama akashangaa, akasema, mbona inawezekana wewe ni nabii? Huo Yesu alimpa huo unaitwa ufunuo. Aliyaona mambo ambayo hakuwahi kuambiwa wala kuhadisiwa. Kwa hiyo Yesu alitembea na imani na ufunuo Na mamlaka. Kuna mahali ambapo alikuwa anayaamuru mapepo. Biblia inasema alipokuwa anapita tu alikutana na yule Mgerasi, yule Mgerasi alikuwa na mapepo mengi kweli. Alipomuona Yesu tu yale mapepo yakaanza kupiga kelele, yakaanza kupiga kelele, yakamwambia Yesu, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Je, umekuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu? Yesu akayauliza, we ni nani? Yale mapepo akamwambia sisi yakamwambia sisi ni jeshi. Yalitaja jina fulani ambaye linamaanisha ni pepo ambao wako wengi sana ndani ya yule mtu. Yesu akawaambia haya, akamwambia nataka mumtoke huyu. Yakamsii Yesu akamwambia usitupeleke sehemu pengine, kama unataka tutoke tuamuru tu tuwaingie yale nguruwe. Yesu akayaamuru yale mapepo yakatoka yakawaingia nguruwe. Pale ya kutumia imani ile ilikuwa ni mamlaka, aliamuru pepo zitoke ndani ya mtu zikaenda kwa nguruwe. Pale alitumia mamlaka. Kwa hiyo kuna mahali ambapo mtu wa Mungu unahitaji utembee na imani tu, sio maombi, yaani imani yako. Ndio maana Yesu alipokuwa anafanya vitu, akiangalia kama yule mama aliyotokwa na damu alipoponywa, Yesu akumwambia maombi ndo yamekuponya. Huu mkutano uliokutana nao leo na maombi ya leo yaliyofanyika ndo yamesababisha we upone. Yesu amemwambia mama, sikiliza, mimi sikukuombea, lakini imani uliyokuwa nayo leo, hiyo imani ndiyo imekuponya. Sema tena amen. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vingi umeomba sana mwaka huu na havijajibiwa, na kuto kujibiwa kwa yale maombi yako, usiseme Mungu hayupo. Mungu yupo. Ile sadaka uliyotoa na bado hujapokea majibu haimaanishi kwamba Mungu ameondoka ama Mungu hajasikia. Mungu amesikia kabisa, lakini Mungu anaiangalia nini? Anatazama nini? Anaiangalia imani yako. Kwa hiyo imani yako ndani ya huu mwaka inawezekana ilikuwa inajaribiwa, inatengenezwa, inanolewa. Mungu anaponoa imani zetu au anapozitengeneza imani zetu, imani inaweza ikatengenezwa kwa ajili ya mambo makubwa ya ambayo yanaweza yakatokea kesho. Sema tena amen. Kwa hiyo imani inatengenezwa leo, imani inatengenezwa leo nako ni aina ya majaribu ambayo Mungu ataruhusu sasa ukutane nayo. Ndio maana nasema unapofika mahali unasema Mungu ananijaribu, unakosea sana. Mungu hawezi kumjaribu mtu. Nikakwambia Mungu akikujaribu wewe unaweza ukafa. Ndio maana Mungu hawezi kumjaribu mtu, lakini Mungu ana uwezo wa kuruhusu wewe ukutane na jaribu. Sema tena amen. Alafu unapokutana na jaribu anakuangalia. Kitabu cha Mwanzo 13:1 nikuonyeshe kitu fulani pale. Mwanzo 13:1 nikuonyeshe kitu fulani pale. Mwanzo 13:1 kuna kakitu nikuonyeshe.
Abrahamu akapanda kutoka Misri,
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mke wake na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja na yeye mpaka kusini.
yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha. Basi Abrahamu alikuwa ni tajiri kwa nini? Kanisa, Abrahamu alikuwa ni tajiri kwenye eneo gani? Ehe. Ehe. Eh. Kwa Abrahamu alikuwa hawezi kukutana na jaribu la uchumi, sababu alikuwa ni tajiri wa fedha. Alikuwa ni tajiri wa fedha. Kwa hiyo Mungu Ibrahim hakuweza kukutana na jaribu kwenye eneo labda la mifugo, kwa sababu alikuwa ni tajiri. Hakuweza kukutana na jaribu kwenye eneo la dhahabu, kwa sababu Biblia inasema alikuwa ni tajiri wa fedha, wa mifugo na dhahabu. Kwenye hayo maeneo Mungu alikuwa amembariki Ibrahimu kweli kweli. Sema tena amen. Na Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani. Sema amen.
Amina.
Ni baba wa nini?
Imani.
Ni baba wa nini?
Wa imani.
Ni baba wa nini?
Wa imani.
Kwa hiyo Mungu anatuambia hapa, Ibrahimu kwenye eneo la fedha na kwenye eneo la mifugo na kwenye eneo la dhahabu, Mungu alikuwa amebariki maisha yake. Kwa hiyo Ibrahimu Hakuhitaji fedha, Ibrahimu hakuhitaji mifugo, Ibrahimu hakuhitaji dhahabu. Zote hizo ambazo zinasema kwenye Biblia zilikuwepo nyumbani kwake. Yaani kwenye mambo ya fedha huwezi kumwambia chochote, kwenye mambo ya mifugo huwezi kumwambia chochote, kwenye mambo ya dhahabu, huo utajiri kwa Ibrahimu alikuwa nao. Lakini Ibrahimu pamoja na utajiri wa fedha na mifugo na dhahabu, alipungukiwa kitu kimoja tu. Mungu hakumpa watoto kwa mke wake Sara. Sema tena amen. Jaribu la Ibrahimu au kipimo cha imani ya Ibrahimu ilikuwa ni kutokuwa na watoto. Imani ya Ibrahimu hapo, Ibrahimu hapo alikuwa anatafakari sana, Mungu lini atanipa mtoto? Mbona Mungu amenibariki fedha? Mbona Mungu amenipa mifugo? Mbona dhahabu? Mbona mimi ni tajiri? Mungu mbona sasa ameruhusu mimi nipite kwenye hili jaribu? Mbona Mungu ameruhusu? Mungu alikuwa ameruhusu Ibrahimu apite kwenye hilo jaribu akitazama nini? Akitazama nini? Kwa sababu kama ni fedha Ibrahimu alikuwa nayo, kama ni dhahabu Ibrahimu alikuwa nayo, kama ni ng'ombe, mifugo Ibrahimu alikuwa nayo. Lakini jaribu la Ibrahimu ni kutokuwa na uzao. Hilo lilikuwa ni jaribu kwenye maisha yake. Kila mtu anaweza akawa kuna eneo fulani anajaribiwa, imani yake inajaribiwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo imani ya Ibrahimu ilikuwa inajaribiwa kwenye eneo la kutokuwa na uzao, lakini hakuna mahali Ibrahimu alikata tamaa. Hakuna mahali alikata tamaa. Umri umeenda, lakini Ibrahimu anaendelea kumsihi Mungu, anataka mtoto. Sara umri umeenda, lakini hata malaika walipomtokea Ibrahimu wanamwambia kwa habari ya mtoto, Ibrahim anamwambia Mungu, kwa nini Ismaili asingeishi mbele yako? Anamwambia hapana, wanaotoka kwenye viuno vyako, anayetoka kwenye viuno vyako ndio atakuwa mrithi. Ibrahimu akasema sawa, kama inawezekana hili jambo sawa. Ibrahimu akaamini, lakini umri umeenda, akaamini tu kwamba Mungu inawezekana akanifanyia hili jambo. Sema tena amen. Na wewe inawezekana umeomba sana mpaka mwaka unaisha hujaona majibu. Wewe endelea kuamini tu. Inawezekana Mungu alikuwa kuna namna na kutengeneza huu mwaka ili mwaka unaokuja hapo utembee kwenye neema ambayo Mungu ameikusudia. Sema tena amen. Hebu nisomee. Kwa hiyo tumesoma hapa. Hebu soma tena pale. Mwanzo 22. Na kupeleka taratibu utanielewa. Mwanzo 22 Biblia inasemaje?
Mstari wa kwanza.
Endelea.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alifanyaje kanisa?
Alimjaribu Ibrahimu.
Wanataka sikiliza kanisa. Kanisa, Mungu alifanyaje? Mungu alifanyaje? Yaani huyo ndo mtu aliyejaribiwa na Mungu. Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Akamwambia, "E Ibrahimu."
Akamwambia, "Ee Ibrahimu."
Naye akasema, "Mimi hapa."
Naye akasema, "Mimi hapa."
Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako pekee, umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka
Akamwambia hivi, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka wapi?
ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakaokuambia.
Ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Sikiliza, unajua Ibrahim baada ya kukaa miaka mingi bila mtoto alimuomba Mungu sana. Baadaye Mungu akaona huyu mtumishi wangu, kwa sababu nimembariki katika mambo yote, fedha, mifugo na dhahabu, wacha nimpe mtoto. Sasa wakati Ibrahimu amepewa huyu mtoto na Mungu, mahusiano kati ya Mungu na Ibrahimu yakawa si mazuri. Muda ambao Mungu anamhitaji Ibrahimu kwenye maombi, yani Ibrahimu yeye anacheza na Isaka tu, kwa sababu ndo kitu ambacho alikuwa anahitaji kwenye moyo wake. Alikuwa anamhitaji Isaka kuliko fedha. Alikuwa anamhitaji Isaka kuliko dhahabu. Alikuwa anahitaji Isaka kuliko kondoo ama mbuzi aliyokuwa nao. Kwa hiyo Mungu akimtazama Ibrahim, ni kweli Ibrahimu ananipenda, Lakini mbona mahusiano kati yangu na yeye kama yanaanza kuyumba, hayakai sawasawa? Shida ni nini? Mungu alipofuatilia akajua shida ni Isaka. Sema amen. Ndio maana kuna mtu anaweza akapewa gari, lakini ulikuwa na mahusiano mazuri vizuri na Mungu, yaani mahusiano yako na Mungu yalikuwa mazuri kabisa. Baada ya kukubariki tu gari, mahusiano yako na Mungu yanataka kuharibika. Kisa ni nini? Popote utakapokuwa, ka VIST labda ka milioni 17 unakaongelea tu. Mungu anaona, mbona huyu mtu kabla ya gari tulienda tu vizuri, mbona baada ya gari mahusiano na kitu Mungu ambacho anakichunga sana, ndio maana mpaka leo hajakubariki, mpaka leo anakupitisha tu. Maana yake anatengeneza imani yako, ama anakutengeneza ili atakapoachilia neema au atakaporuhusu zile baraka zije kwenye maisha yako, yale mahusiano yako na yeye yasiharibike. Ndio maana mpaka na leo anakutengeneza, anakufinyanga, anaendelea kukunoa ili nini? Atakapokubariki mahusiano. Mungu anaogopa sana kuharibu mahusiano kati yako na yeye. Mungu anaona huyu mtu nikimbariki kabla ya majira, kabla ya kutengenezwa vizuri hii imani yake hii, mahusiano yangu na yeye yataharibika. Kwa hiyo Mungu hataki kuharibu mahusiano kati yako na yeye, na kati yako wewe na yeye. Mungu anakupenda. Sasa Mungu alipomtazama Ibrahim anaona huyu baba alikuwa hana mtoto na nimempatia mtoto, lakini mbona mahusiano yangu na yeye, ule ukaribu niliokuwa nao, mbona kama vile siuoni? Vijana wake wakawa wanasafiri. Wakati wanasafiri, maandiko yanasema wakafika mahali Ibrahimu anawaambia vijana wake, aisebu kaeni hapa. Mbia sasa, baba unaenda wapi? Ambia nataka nikaabudu na kijana, alafu baada ya kuabudu mimi na kijana tutawarudia.
Tutarudi.
Sio naenda kutoa sadaka. Mungu alimpa hekima. Mungu ni lazima akupe hekima. Imani yako inapojaribiwa, unahitaji hekima ya Mungu.
Mcha Mungu.
Sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Unamcha Mungu. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sio unamwabudu. Unajua watu ambao leo wako makanisa. Mstari wa 7, anzia mstari wa 7. Anzia mstari wa 10. Anza kusoma mstari wa 10. Huu mwisho tu wa Ayubu basi, afu tunaomba.
Ayubu 42 mstari wa 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake.
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo ya kwanza.
Bwana akampa Ayubu mara mbili. Imani inasababisha upewe mara mbili. Angalia, Bwana akampa Ayubu mali mara mbili. Kilichosababisha mpe Ayubu mali mara mbili ni nini? Imani yake ilipojaribiwa. Mungu aliporuhusu jaribu kwa Ayubu, Ayubu hakuvunjika, Ayubu hakukata tamaa. Mke wa Ayubu alimwambia Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Lakini Ayubu na jozi za ng'ombe 1000 na punda wake 1000.
1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7
Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu.
na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza, jina lake Yemima.
Akamuita huyo wa kwanza Yemima. Baba, tunakupa heshima. Baba, tunakupa sifa. Tunaomba neema yako juu ya kila mmoja. Tunaomba uweza wako juu ya kila mmoja. Tunaomba nguvu yako juu ya kila mmoja. Tunaomba uweza wako juu ya kila mmoja. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya kibali. Asante kwa sababu ya neema. Umeruhusu neema, umeachilia neema. Kila mmoja amekanyaga mahali hapa kwa kusudi lako. Baba, ninawabariki watoto wako. Roho Mtakatifu ukainue imani ya kila mmoja sawasawa na makusudi yako. Ukainue imani ya mama yule, Ukainue imani ya baba yule, maana umetufundisha na umesema ya kwamba unapima imani zetu kupitia majaribu. Baba, asante kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya ujumbe huu uliokusudia tuusikie kwenye masikio yetu, tulioupokea kwenye mioyo yetu. Tunaomba neema yako pindi ambapo tunakutana na majaribu mbalimbali kwenye maisha yetu. Baba, inawezekana kuna ambaye yuko mahali hapa anapita kwenye eneo fulani, anapita kwenye mazingira fulani, imefika mahali amevunjika moyo, imefika mahali amekata tamaa, imefika mahali amepoteza matumaini, lakini Bwana, kwa ujumbe uliotupa siku ya leo, imani yake ikainuke tena. Inawezekana jaribu ambalo umeliruhusu kwenye maisha yake, ulikuwa unatengeneza imani yake, ulikuwa unainua imani yake. Baba, nami ninamuombea, nami ninaombea maisha yake, kile ambacho umekusudia kwenye maisha yake, Roho Mtakatifu ukafanye sawasawa na makusudi yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa sababu ya kibali, umetupa kibali, tumeweza kusimama mbele zako tena mchana wa leo. Tunajikabidhi kwenye mikono yako, tunaomba.